Mtume na Nabii Joshua Chris hapa. Je, unajua unahitaji upako ili kuipenyeza baraka yako hiyo? Mtu wa Mungu, nataka uelewe, watu wengi wameendelea kutafuta kuona kuingia baraka fulani, lakini siku zimeendelea kwenda, majira yameendelea kwenda, na hawaoni wakiingia zile baraka, na wengi hawajajua sababu yake ni hiyo, wamekosa upako wa kuipenyeza hiyo baraka. Mtu wa Mungu, nataka uelewe, inagharimu upako ili kupenyeza baraka yako fulani. Hautaingia tu hiyo baraka kwa sababu una bidii ya kuiombea, una bidii ya kuitafuta. Katika bidii yako ya kuiombea na kuitafuta, pia ni lazima upokee upako kutoka kwa Bwana utakaokusaidia kuipenyeza hiyo baraka. Yoyote ambaye Mungu amemkusudia aingie baraka fulani, nataka uelewe, Mungu anaachilia juu ya mtu huyu upako utakaomwezesha kuipenyeza hiyo baraka. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 9 mstari wa 21. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndio ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamini? Kwa nini basi unaniambia maneno kama hayo? Hapa ni baada ya nabii Samueli kumwambia Sauli, baraka ya ufalme Mungu amekutengea wewe. Sauli anamwambia nabii Samueli, unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Mimi natoka kabila la Benjamini, kabila ambalo hatuna destiny ya kuwa wafalme. Alipojibu namna hiyo, nini kilitokea? Ninataka uelewe kilichotokea ni hiki hapa. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 10 mstari wa 10. Ndipo nabii Samueli akatoa chupa ya mafuta akamimina kwenye kichwa chake, akambusu, akasema, je, Bwana hajakutia mafuta uwe mkuu katikati ya watu wake Israeli? Mafuta yanayotajwa hapo ni upako. Unaona, aliposita Sauli ya kwamba siwezi kuwa mfalme, siwezi kuingia baraka hii, kilichofanywa ni upako uliachiliwa juu yake. Na upako ulipoachiliwa juu yake, nabii anamwambia Bwana ameweka upako juu yako ili uweze kuipenyeza hii baraka. Unapoendelea kusoma neno la Mungu utaona walipokwenda kwenye uchaguzi wa mfalme, alipoinuliwa Sauli hakuna aliyepiga. Haijalishi anatoka Benjamini, haijalishi anatoka ukoo ulio mdogo, kabila dogo, lakini kwa upako wa kupenyeza baraka, ile baraka aliingia Sauli. Na wewe pia nataka usichoke wala usikate tamaa, unahitaji tu upako wa kuipenyeza hiyo baraka. Na ninaomba sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ule upako utakaomsaidia mtoto wako huyu kuipenyeza hiyo baraka, kuingia hiyo baraka, upako huo Jehova uwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakubariki sasa nikisema kwa upako wa kupenyeza baraka, nenda na ukaingie hiyo baraka yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Endelea kuiombea hiyo baraka, endelea kutia bidii kuitafuta hiyo baraka. Upako wa kuipenyeza uko juu yako, utaingia baraka hiyo. Mungu akutunze na akupe kuona mema mengi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.